Refresh.
Thursday is back with producer Sappy kutoka +254 Kenya on Refresh ya Wasafi TV akiwa pamoja na kundi la muziki kutoka Nigeria maarufu kama Two Shine. And moja kati ya vitu amezungumzia Sappy ni kuhusu muziki wa Kenya. Kumekuwa na kama sort of campaign fulani kwa upande wa Kenya za kusupport muziki wa Kenya 100% kutokana na Bongo Flava kuwa na airtime kubwa kuliko muziki wa Kenya kwa upande wa Kenya. Na unahisi kwa nini muziki wa Kenya haupenetrate sana in Kenya kama ilivyo kwa Bongo Flava?
For me, my side na experience nilionayo, I think for Kenya supporting Kenyan music, itabidi kuwa itakuwa process, the long process. So imeanza ku build up, lakini itakuwa long process. Wakenya wanachotakiwa kufanya tu ni kuinvest katika music. So weakness yao ni kuinvest katika music. Wamejikuta sana mziki wao wainvest kama vile Tanzania. That's why Tanzania mziki uko juu. That's why nimekuja na Two Shine kufanya project Tanzania first as well video in kwetu studio na kuintroduce first ya Tanzania, kwa sababu ukisema kweli, be honest, Tanzania mziki kwa East Africa uko juu zaidi. So Kenya kama wao kusupport Kenyan music wanabidi wa build up katika investment na kila different investment in general, as in good music video as well, production audio iwe poa. So I think so hivyo ni kusapotiana tu.
But also upo Tanzania pamoja na Two Shine mkifanya kazi wote na tayari mmerelease ngoma ya Jeje, lakini why mmeamua kufanya kazi hapa Tanzania and not Kenya? Kwa sababu Sappy, ukiachana na kwamba wewe ni Mtanzania, lakini Kenya is your second home na ndio unapofanya kazi zako.
We need to go far. We need to go international levels. So what we need, like we support each other. That's why nimekutana na Two Shine from Nairobi, nikasema no way, yeah. Mziki mzuri pia uko Tanzania. So lazima nionyeshe kwamba my country ina vitu vizuri in terms of entertainment, you see. So na wao wameingia Tanzania, so Two Shine, they love Tanzania, they love music Tanzania. So way back since wako Nigeria. So ilikuwa kitu kizuri sana mimi na wao kukutana nao. So naweza kusema kwamba watu wafanye kazi, watu waendelee kuangalia JJJ. So JJJ iko YouTube tayari, wanaweza kuenda kwa bio zetu, kwa Instagram, like official Two Shine official, wanaweza kuipata kwa bio ya Instagram na nini na so kwa Sappy, Dr. Sappy, DR_Sappy, so wanaweza kupata pia. So yeah.
And now let's talk about Jeje. Jeje ni ngoma nzuri kiukweli, but we would like to know more about it. Inahusu nini na kwa nini imekuwa Jeje?
It was such a great inspiration and experience for me personally. JJJ is just about the love life. We all know about love. We love each other somehow, some way. We all love somebody. So JJJ is a very beautiful inspiration, and it's all about loving in a very easy way. So if you want to love me, you love me JJJ. So you love me easy, you love me slowly.
So Mungu also for JJJ is just for Swahili maybe wa Tanzania maybe kuna wengine watawaelewa, wata understand. So ni pole pole, something pole pole. Nipende pole pole, unajua. Love me JJ. Love me JJ. Love me pole pole.
So love is easy, love is good.
Love is easy.
So that was the inspiration, that was the inspiration for the song, and it came out great. Sappy did a very nice job with the production. Two Shine came through, and we killed it. We made it fire, and it's awesome. It's nice. You just need to hear the song and feel the vibe. That's music, you have to flow.
And lastly, Sappy, tuzungumzie kuhusu incident iliyotokea last year kuhusu ugomvi wako pamoja na msanii Redsan nchini Kenya. Yeah? All in all, tungependa kufahamu case yenu imeishia wapi?
Issue ili happen na binadamu uko sana. So ilikuwa issue kubwa kweli na kama ilifika mpaka Tanzania, East Africa jumla. So for me kama binadamu nikasema kwamba issue ya assault nitaisamehe kwa sababu we are not perfect. So at the end of the day we are not perfect binadamu. So nikasema mimi nitamsamehe, lakini the end of the day katika kazi so nitafanya iwe strict zaidi kwa sababu yake, unajua, kwa sababu niliona makosa gani yali happen before na ugomvi ukatokea mimi na Redsan. So saizi nimejua nini ya kufanya solution mimi kufanya naye kazi. So nimepata calls different kutoka kwa friends zake na managers, wanataka tufanye kazi pamoja tuendelee. So kuna process ambazo saizi mimi kama mimi rules na policies zangu nitaziweka zaidi ili kitu isiweze ku happen again.
Refresh.